Tarehe 24 bwana safiri. Ehe, naelekea Morocco. Kuna shughuli kubwa kule mbili. Morocco kuna upangaji wa draw ya makundi ya AFCON 2025 na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika nimealikwa na CAF. Ehe, nitaondoka hapa tarehe 24. Ehe, kwa hiyo nitaomba pia mje airport mnisindikize. Ni peke yangu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Peke yangu.
Afisa habari.
Niliwaambia juzi mkaona kama utani.
Meneja habari.
Meneja, yes. Nimealikwa mwaliko rasmi na shirikisho la mpira wa miguu CAF kwenda kuhudhuria. Jukumu langu ni kwenda kuzipromote ile event sasa. Watu dunia ijue kwamba kuna tuzo zinafanyika, watu wafahamu na ni kila kitu. Kwa hiyo CAF imenipa hilo jukumu.
CAF nakutegemea.
Wananitegemea sana kwenye promotion ya tarehe 24 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo nitaishi wiki nzima Morocco.
Mm.
Kwa hiyo tarehe 24 nitaomba msindikize. Kama mtakuwa mnahitaji kanzu, tende, mtanitumia tu message ndugu zangu.
Nazo kama kipindi kile
Mtanitumia na mwenyekiti tuma tutafutie tende huko. CAF wanajua. Ujue CAF uzuri, CAF. CAF ujue uzuri wake. Sio CAF ile ya Ilala. CAF hii inafanya research, inajua vizuri kwamba huyu anafanya kazi. Tukimleta hapa atakuwa na impact hii. Tarehe 24. Kama anatokea msemaji mwingine akawemo kwenye safari, sio Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, wapi na wapi, akapata huo mwaliko, njooni mnizuie pale getini, mnivute.
Usiende.
Usiende, ulidanganya. Ni peke yangu tarehe 24 na kwenda kuwakilisha wasemaji. Na kwenda maana nitumie vizuri, na kwenda kuwawakilisha wasemaji wote kwenye mkutano huu wa CAF. Kwa hiyo draw zikipangwa pale, na of course Tanzania tupo, kwa nitakuwa nipo hapa kidogo na Mzee Karia, nipo na katibu Wilfred Kidao, tunajadiliana, nipo na makamu wa rais hapa wa TFF, tunajadiliana sasa kuhusu mpira wa Afrika umefika wapi. Huko uende kila mtu she. Akule huwezi kwenda kila mtu, ni mwaliko rasmi na unaalikwa kama rais, nenda na wewe Morocco.
Mwenyekiti wa vilabu Afrika
lazima awepo shekhe. Lazima awepo kwa nafasi yake, lazima awepo kama mwenyekiti wa vilabu na mwenyekiti wa wasemaji lazima niwepo pale.
Mnaambatana.
Kwa hiyo sasa hivi nimezungumza na ndugu yangu nani huyu Suti Bega, anaandaa suti tatu ambazo kuna moja ya kuondoka nayo, kuna moja ya kwenda nayo kwenye mkutano wa kwanza na kuna moja ya kurudi nayo. Ndugu zanguni, mtapata kila habari. Na hivi nimeambiwa siti yangu nitakaa kwenye business. Najua wote nyie ndugu zangu na mimi nikiwemo, hamjawahi kujua maisha na business yakoje, maisha ya business class. Kwa hiyo nitakuwa na record kila kitukio.
Experience tutatupatia.
Nitakuwa naingia live. Yaani mkinimiss sio niko live. Nakuja kuwaambia. Nyie si mnapita kwenye ndege kuna vitu vya kulala hivi. Sasa sijuagi watu wanalalaga vipi.
Hujawahi kumbe na Ndio hii mara kwanza.
Sijawahi pale. Ndio hii. Ah, bwana CAF. CAF wako mbali sana. Kati peke yangu hivi. Kwa hiyo nitakuwa naingia live pale kidogo tunawasiliana. Ndio vipi? Ah, nipo wapi hapa? Nachungulia kidogo dirishani. Nimeambiwa business unaweza kujua hapa ni wapi. Ni Bangladesh, ni Ethiopia, wapi una. Kwa hiyo nitaangalia pale. Ah, raha sana ndugu zangu. Kwa hiyo msijali wala msijisikie vibaya. Mtafika hizo stage hii. Fanyeni kazi. Yaani bado nyie na wasemaji wengine msijisikie vibaya.
sisi au
Ni utaratibu wa kawaida kwamba kuna level ikifika kuna mtu inabidi akawawakilishe.
Kwa hiyo ile jina la semaji la CAF ile.
Ah, sasa unaweza kuwa semaji la CAF ukauliza watu semaji la CAF ipi? Kwa sababu mwenyekiti ndo huyu anaondoka. Yaani yeye tarehe 24 ili muulize watu, bwana vipi? Una mwaliko? Wenzako wanakwenda kwenye shughuli ya CAF, wewe vipi? Kwa sababu mashindano haya ni ya AFCON she. Draw inavyopangwa ni draw kubwa. Kwa hiyo watu wakubwa wa CAF wamealikwa. Unajua kwa mfano Tanzania hapa kuna watu wa mama afu kuna watu wa CAF ndo sisi sasa. Unapita kidogo mkutana na Sadio Mane, unapita kidogo mkutana na Didier Drogba, mara kidogo ya Tule kaja kwa mbele, mnajadiliana kidogo vitu vya kimpira Afrika. Kwa hiyo yani ndugu zangu ni msiwe na wasiwasi. Yani nitawawakilisha vizuri na mwaliko umefika. Tiketi nimetumiwa sasa hivi hapa.
Haipo.
Nimeambiwa tiketi bwana tayari.
Tuonyeshe basi kwa ushuhuda.
Ha, kumbe hamniamini?
Tunakuamini lakini tuonyeshe tu kwa maslahi mapana ya taifa.
Maslahi mapana ya taifa.
Anaweza akasema bwana sio.
Umeona?
Ndio.
Tarehe 24 hichi sasa Kifaransa hichi kisiwasumbue kidogo.
24.
Dar es Salaam na kwenda wapi?
Morocco.
Dubai kwanza nafika Dubai.
Dubai.
Afu Dubai Casablanca.
Morocco.
Ahmed wa tano.
Hapo Emirati.
Tarehe 24. Saa ngapi kuondoka? Saa 9 dakika 25.
25. Kweli.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini kabisa ye babu yake ni mzuri, anizuie mimi tarehe 24 nisiende kudadadeki. Yaani nimo. Hii sasa hivi kila muda anafanya hivi tu. Mwenyezi Mungu jalie afya njema. Na rukuu tu. Kama kuna mtu ana hasadi, chuki na nini na nini, ushirikina kule. Suti yangu pap tarehe 24. Mapema. Bana.
Arrangement patakuwa pana rider. Namaliza vitu vyote. Patakuwa pana msafara. Mwenyekiti wa wasemaji unakwenda kwenye AFCON unakwenda vipi? Patakuwa pana rider inanisindikiza hivi. Gari katikati afu msafara namna hii.
Airport unapelekwa.
King'ola.
Watanzania bidi wajue kwamba mwenyekiti anakwenda sasa kwenye mkutano wa CAF. Haitokei kila mtu. Mwenyewe nimefurahi ndugu zangu. Ninyi mjafurahi? Naenda kuwawakilisha. Yaani haitokei kila mtu hili jambo. Ni jambo kubwa, jambo zito na nitawapa experience ya business class pia. Msijali ndugu zangu.
Sawa sawa.
Msijisikie wanyonge. Mtakuwa live. Kama mna maswali mtakuwa mnanitupia.
Tuko sawa.
Nataka nifanye interview na Mane, namuita Mane njoo.
Njoo.
Ongea na Mpenja, ongea na hali mzuri hapo, piga nao interview. Yaani msiwe na wasiwasi. Tawakilisha. Kama kuna mtu mwingine anaamini anaweza kusafiri. Kwa sababu unajua Morocco unaweza kwenda kupata kanzu. Shida ni kuingia kwenye ule ukumbi kama huna mwaliko.
Ukumbi uliotolewa tuzo.
Mungu fundi sana. Mungu Allah jalal.
Kajibu maombi hapa karibuni.
Allahu jalal. Kabla sijazeeka sana. Piga suti yangu hivi naenda kukutana na viongozi wenzangu wa CAF kule.
Kajibu maombi.
Ndo ALLY Kamwe, tunaona kazi yako bwana nzuri sana mwenyekiti wa wasemaji CAF. Okay, no problem. Okay, no problem. Basi discuss vitu kidogo pale. Badilisha namba ya simu pale nini. Alhamdulillah Mungu mkubwa ndugu zangu.
Kifaransa kinatoka lakini kule kinaongelewa sana.
Shekhe, niwapeni seed sisi watu wa CAF. Kikao cha mwisho ambacho tulifanya. Hii msisahau watu wa CAF.
Kuna watu wa mama,
Mimi ni mtu wa CAF. Kuna watu wa CAF, kuna watu wa CAF. Haina shida ndugu yangu, mtu wa CAF namalizia kidogo hapa. Nilikuwa nazungumzia kitu gani hapa?
watu wa CAF, ni watu wa CAF.
Kuna siri wanataka kutupa wewe wenyewe watu wa CAF.
Ilikuwa kitu gani bana?
Kuhusu Kifaransa.
Kifaransa, watu wa CAF.
Kifaransa, yes. Kikao cha mwisho tulichofanya, CAF wamekubaliana waanze kuintroduce lugha ya Kiswahili kwenye communication zao. Hii ni miongoni mwa jambo bora kweli kweli, kwa sababu kwanza linakwenda kutengeneza ajira za Watanzania wenzetu. Huenda akatokea Watanzania kwenye department moja wakaingia, kwa sababu Kiswahili shekhi kina nguvu. Mnaona nyinyi hata kwenye engagement zao wakiwa wanapost wakiandika Kiswahili zile wanapata engagement kubwa kwenye social media, na zile engagement ndio zina attract sponsors. Kwa hiyo huwezi kuacha Kiswahili kikapita hivi. Wenyewe wako na serious discussion ya kuongeza Kiswahili kwenye communication zao. Kwa hiyo msijisikie unyonge eti kwamba hujui Kifaransa ukajiona wewe sio mtu wa CAF. Kiswahili chetu pia ni kikubwa na kina thamani kubwa, ndio maana kinataka kiingizwe kwenye communication za CAF. Kwa hiyo msijisikie wanyonge, mkinipigia simu ongeeni tu Kiswahili, tawakilisha kule.
So tuanze kujifunza kung'ata ng'ata bonjour.
Sio mkaanza sio bonjour bonjour mara sio njoo Pablo na hii wenyewe mnamaliza wanangu hii. Hii wenyewe mnaimaliza.
Bana nisogezee Drogba hapo.
Ndio bwana muita.
Bana ongea na huyu.
Mimi si mtu wa CAF.
Ndio.
Kuna watu wa mama afu kuna watu siku mwema.
Wa CAF.